Mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Boniface Bulldozer Mwamposa ametoa siri ya siku ya kuzaliwa na kuwataka watu kuithamini siku hiyo na kuiombea kulingana na neno la Mungu.
Giza.
Nasema siku hiyo na iwe nuru.
I say, may that day be light.
Mungu asiangalie toka juu.
Mungu aiangalie kutoka juu siku yako kwa jina la Yesu.
May God look at it from above in the name of Jesus.
Katika kongamano la ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako, ni moja kati ya makongamano mtume alianzisha ili kuweza kukomboa watu katika maisha mbalimbali. Katika siku hiyo, mtumishi wa Mungu anafundisha kuwa siku ya kuzaliwa ndiyo siku pekee ambayo mwanadamu anatakiwa kuhusika nayo zaidi ili kupata mwelekeo wa maisha ya baadaye. Hivyo siku ya kuzaliwa inatakiwa kuombewa na kubarikiwa kuondokana na laana ya vizazi.
Madhabahu ya Mungu inaachilia nuru katika siku yako.
The altar of God is releasing light in your life.
Endelea.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka.
Usiku huo ushikwe na nuru kuu. Aha, kumbe kuna watu siku zao upo lakini hauhesabiki kama upo.
Therefore, you are there, but you are not counted if you are there.
Yes.
Siku yako imeondolewa.
Yes.
Your day is removed.
Kama siku yako haihesabiki,
If your day is not counted,
Yes.
maana yake unatembea nje ya reli ya maisha yako.
it means you are walking outside the realm of your life.
Amen.
Leo unapokula keki na unapoachilia upako,
Today, as with the cake,
Yes.
reli yako inarudi, unarudi kwenye reli ya maisha yako.
the rail will come back and you go back to the rail of your life.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Aha, endelea.
Wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Yaani hesabu za siku anasema isihesabiwe ya mwaka
They not be
Yes.
wala za miezi.
counted in years or months.
Yes.
Maana yake huyo mtu ameachiwa siku za wiki tu.
It means that person is released the days for
Yes.
Ndio maana mwingine mafanikio yako hayana uwezo wa kuvuka mwezi, ni wiki tu ndio unaona umefanikiwa, alafu mambo yanazima tena.
the week only. That's why others, your prosperity, they're just weekly. You see your prosperity, then things goes.
Yes.
Kuanzia leo ninairudisha siku yako katika hesabu za kila mwaka, kila mwezi na kila wiki itaonekana.
From today, I return your day in the counting of every year, every month, and every week to be seen.
Endelea.
Tazama, usiku huo na uwe tasa.
Tazama. Uwe nini jamani?
Uwe tasa.
Hebu sema kuanzia leo navunja roho ya utasa.
From today, I break the spirit of barrenness.
Sitakuwa na utasa kwenye maisha yangu.
I won't be barren in my life.
Siku yangu itazaa.
My day will be fruitful.
Naamuru siku yako na iwe na uzao mwingi kwa jina la Yesu.
I command your day to have many fruits.
Uzao kwa watoto, uzao kiuchumi, uzao wa mambo mengi.
Fruitful children, fruitful financially, fruitful of many things.
Neno uwe tasa maana yake usiwe na chemichemi ya mafanikio.
The word being barren means not to have the fountain of prosperity.
Leo unapokula keki hii, chemichemi zilizofukiwa zinafukuliwa.
Today, as we eat this cake, the fountains that were covered will be uncovered.
Chemichemi za mafanikio zianze kuonekana.
The fountains of prosperity will begin to be seen.
Endelea.
Wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Sauti ya shangwe na iwe ndani ya siku yako.
Na waulani hao waulaaniwo mchana.
Rudia tena.
Na waulani hao waulaaniwo mchana.
Mwambie jirani yako, kumbe kuna watu kazi yao ni kulaani mchana.
Tell your neighbor there are people that their work is to curse the day.
Wanalaani nuru yako tu isionekane, iwe giza.
They curse your light, not to be seen, to be darkness.
Sasa Kiswahili cha kisasa kinasema hao ni wachawi.
Kiswahili cha Yes.
Right now is our time to